Yes, karibu tena Zedee Media, sehemu pekee unapata habari za kiburudani na stori zote zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Cha kufanya tu kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kinamanoma. Bwana, bado tuko na story ambayo inamhusu Anjella pamoja na Konde Music Worldwide kiujumla, kwa sababu tunafahamu kwamba Anjella alikuwa chini ya record label ya Konde Music Worldwide ambayo inasimamiwa na msanii Harmonize, Konde Boy, Mjeshi kama jinsi ambavyo anajiita, na siku hizi anajiita Bakhresa. Sasa tunafahamu kwamba Harmonize alichukua nafasi kubwa ya kuweza kumsaidia Anjella toka kipindi cha nyuma. Anjella alivyokuwa mtaani akiimba mtaani, Anjella aliweza kusaidiwa na mzee mzima Harmonize baada ya Harmonize kuona klipu mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii, akasema hapana, inabidi nimsaidie huyu mtoto wa kike ambaye yuko mtaani ili aweze kuendesha maisha yake na mwisho wa siku mambo yazidi kuwa mazuri kwa upande wake. Na ni kweli Harmonize aliweza kumsaidia, na sio kumsaidia tu, aliahidi vitu vingi kuvifanya kwa Anjella, ikiwemo kumpeleka katika matibabu, kwa sababu tunafahamu kwamba Anjella alikuwa na matatizo ya miguu na mpaka sasa hatujui kwamba tayari alishapelekwa kwenye matibabu au inakuwaje, kwa sababu mpaka sasa Anjella hajafunguka chochote kile toka isemekane kwamba hayupo tena chini ya record label ya Konde Music Worldwide. Ijapokuwa ukipitia katika mitandao ya kijamii ya Anjella unakuta bado yuko under Konde Gang. Kwa hivyo haifahamiki kabisa kwamba ametoka kweli au ni kiki ambayo wanaitafuta, lakini inaonekana kabisa kwamba sio kiki, kwa sababu kuna baadhi ya clip ambazo ziliweza kutrendi zikisikika sauti za Anjella akiongea kuhusiana na yeye kuondoka katika record label ya Konde Music Worldwide, lakini pia yeye ndiye ambaye aliyetaka kuvunja mkataba na Konde Music Worldwide. Tatizo ni nini? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea mpaka Anjella atake kuvunja mkataba na Konde Music Worldwide? Na Harmonize juzi kati alitoa tamko lake mara ya kwanza kabisa na kusema kwamba yeye ameruhusu kabisa Anjella kutoka katika record label ya Konde Music Worldwide. Lakini pia kitu kingine ambacho alikisema ni kwamba alimsaidia pa vya kutosha na alipomsaidia panatosha, yani amehangaika kumsaidia, lakini Anjella inaonekana kabisa kwamba kuna vitu vingi ambavyo alikuwa anaviwaza nje ya kuwa pale Konde Gang. Yani pamoja na kwamba alikuwa pale Konde Gang, lakini kuna vitu vingi ambavyo alikuwa anaviwaza, labda alikuwa anaona kwamba anachelewa kufika katika mafanikio. Kuna watu ambao walikuwa wako karibu sana na mzee mzima Harmonize, hapa namzungumzia H.BABA, lakini pia mwingine anayemzungumzia hapa ni Mwijaku. Hawa ni watu ambao walikuwa karibu na Harmonize toka ametoka kule WCB Wasafi, wakaanza kuwa na Harmonize kama machawa, kama jinsi ambavyo siku hizi jina maarufu wanajiita machawa. Aliweza kuzungumza Mwijaku na kusema kwamba Anjella alifanyiwa vitu vibaya sana na mzee mzima Harmonize, aliweza kumdhalilisha, aliweza kumfanyia vitu ambavyo sio vya kibinadamu na vitu kama hizo, kwa mujibu wa maneno ya Mwijaku. Lakini ni vitu ambavyo kiukweli kila mmoja bado hajaweza kupata uhalisia kwamba ni vya kweli au inakuwaje, kwa sababu Anjella mpaka sasa hivi hamna kitu ambacho alikifunguka. Lakini tulipata kidogo dokezo kwenye Champion Remix ambayo ni ya Kontawa, ambayo hii Harmonize aliweza kushirikishwa na msanii huyo, na Harmonize pale aliweza kuchana baadhi ya watu wengi kabisa wa WCB. Aliweza kumchana Diamond akimuita Asake wa Tandale, lakini pia alimchana Salam SK, lakini pia alimchana Babu Tale. Ni watu ambao anasema kwamba alitoboa mbele yao, yani alifanikiwa mbele ya macho yao, huku wao wakiwa haamini kwamba walikuwa wanaamini kabisa kwamba Harmonize angepotea katika mziki na mwisho wa siku akatoboa mbele yao. Lakini pia kingine ambacho alikizungumza pale kwenye ile nyimbo ni kwamba anashangaa sana, lakini pia kitu ambacho kimemuuma ni kuona kwamba mdogo wake Anjella ameweza kushikwa kichwa, yani ameshikwa akili na watu baadhi ambao waliweza kumshauri vibaya yeye ili kuweza kuachana na kwa Konde Gang na kuweza kudai mkataba ili mwisho wa siku atoke katika record label ya Konde Music Worldwide. Ni kitu ambacho kikweli kila mmoja bado anajiuliza maswali mengi sana kwamba ni kwa nini Anjella adai kutoka kwenye record label ambayo imeanza kumsaidia toka mwanzo mpaka sasa, hali yake inaonekana ni nzuri, lakini kwa nini atake kutoka kwenye record label hiyo ya Konde Music Worldwide? Sasa Stori zikawa ni nyingi sana, lakini pia tukashuhudia kwamba Baba Levo naye aliweza kuzungumza na kusema kwamba Harmonize aliweza kumpatia ujauzito Anjella na Anjella kutakiwa kutoa kwa lazima, na aliyetaka ujauzito huu utolewe ni Kajala, kwa sababu aliona kabisa kwamba itakuwa sio picha nzuri kwa mzee mzima Harmonize kuweza kumpatia ujauzito Anjella. Ni kitu ambacho alikizungumza Baba Levo, japokuwa hatuamini maneno ya Baba Levo kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana kabisa kwamba ana chuki na mzee mzima Harmonize, hapendi kabisa kuona kwamba Harmonize anafika sehemu fulani, na hiyo ni kwa sababu yeye yuko na mzee mzima Diamond, na tunafahamu kwamba Diamond na Harmonize ni watu ambao walikuwa pamoja zamani, lakini kwa sasa ni watu ambao hawana maelewano vizuri. Ni mambo ya mziki tu na kila mmoja anataka kupata nafasi kubwa katika mziki na vitu kama hizo. Sasa nataka nipitie baadhi ya komenti za mashabiki baada ya stori zote kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii kwamba Harmonize alimtesa Anjella, alimpa ujauzito wa miezi 6 ukaenda kutolewa na vitu kama hizo, na ni maneno ambayo watu wengi wamekuwa wakiyazungumza katika mitandao ya kijamii. Lakini je, mashabiki wao wanazungumza nini kuhusiana na hili ambalo linaendelea? Kwa sababu wengi wanafahamu kipaji cha Anjella, alikuwa ni msanii mzuri, anafanya vizuri, na wengi wanatamani kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa kabla ya Anjella hajafunguka mengi kuhusiana na nini ambacho kinaendelea, mashabiki wana maneno yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea baada ya kusikia tetesi kwamba aliweza kutoa mimba, lakini pia aliweza kushauriwa vibaya na kina Mwijaku wakina H.Baba pamoja na Baba Levo ili atoke katika record label ya Konde Music Worldwide, kwamba wao watamsaidia na kumfanya awe msanii mkubwa na vitu kama hizo, au sio? Kwanza aliweza kuposti Mange Kimambi na kusema kwamba Watanzania, Anjella anahitaji msaada wenu, msikilize kwenye klipu yake ambayo aliweza kuituma. Kuna klipu ambayo Anjella aliweza kuituma akilalamika kwamba mambo yake sio mazuri kwa sasa. Ni klipu ambayo kwenye baadhi ya video ambazo zilipita niliweza kukuwekea, lakini pia maoni yakawa ni mengi sana baada tu ya klipu hiyo watu wengi kuweza kuisikiliza. Mtu wa kwanza anasema kama anataka msaada afu anatuma klipu zinazofichwa kwenye app basi msaidie, yani kwamba Mange Kimambi amepata klipu za Anjella lakini ziko kwenye application na watu wengi wanatamani kuzipata hapa hapa kwenye page yake ya Instagram. Mtu mwingine hapa anasema kwamba tunamtupia lawama Harmonize ila amechangia Kajala pia ili mambo mengine yasiweze kuonekana kwamba Harmonize labda amemharibia maisha Anjella na vitu kama hizo. Mtu mwingine hapa anasema kwamba huyu Anjella aliomba sana msaada, wasanii wamsaidie, hakuna aliyejitokeza zaidi ya Harmonize. Kama Hamu amemchoka basi amshukuru kwa hapo alipomfikisha. Binadamu tunakosa shukrani. Ni kweli kwamba Harmonize aliweza kumsaidia Anjella kwa kiasi kikubwa sana, lakini hiyo sio sababu ya kuweza kumfanyia vitu ambavyo havina umuhimu na vitu ambavyo vinaweza kumdhalilisha na vitu kama hizo. Ijapokuwa hayo ni maneno tu ya mashabiki pamoja na watu mbalimbali, lakini kwa upande wa Anjella bado hajafunguka kiundani zaidi, yani bado anasuasua, bado hajaweka wazi kila kitu kwamba ni kitu gani ambacho kilimkuta akiwa yuko pale Konde Gang, na sababu kubwa ya yeye kutoka pale ni nini na nani ambaye aliweza kumshawishi yeye atoke pale Konde Gang na kuweza kuachana na lebo hiyo ya Konde Music Worldwide. Alafu kwa sasa tunasikia taarifa kwamba anaishi maisha ya tabu, hana pa kulala, mambo yamekuwa mazito sana kwa upande wake. Ni kwa nini aliweza kutoka kwenye record label hiyo ya Konde Music Worldwide? Je, ni kweli aliweza kutoa mimba ya Harmonize? Au je, ni kweli waliomshauri ni Mwijaku, H.Baba pamoja na Baba Levo? Dondosha maoni yako, na story hii tutaendelea kwenye stories zinazofuata. Kwa hivyo cha kufanya tu ni kuweza kusubscribe na utapata habari mbalimbali kwa wakati zaidi kupitia hapa Zedee Media. Asante sana kwa pamoja na mimi na asante sana kwa kufuatilia Zedee Media.